Ukibahatika ukaona ishara hizi tano kwa mwanamke, msichana au mpenzi wako uliye naye, hakika jua sasa huyu hapa ameshayeyuka moyo kwa ajili yako. Yaani moyo wake unayeyushwa kama barafu kwa ajili yako. Ina maana unamkonga na unamfanya kwamba muda wote akuwaze, akuhisie na kupende kuliko kawaida. Kitu cha kwanza ukiweza kukiona hichi, jua ni kweli kwamba unashangaa hakuna cha muhimu zaidi yako. Kwa hiyo stori zote zinakuhusu wewe, maisha yake yote yanakuhusu wewe, furaha yake yote inakuhusu wewe, na kila kitu chochote kizuri anataka akushirikishe. Mwende sehemu safi, mzungumze mambo safi, yani mfurahi na kula bata. Hii ina maana kwamba yani moyo wake unaufanya kama barafu na yeyuka, amekufa, ameoza kwa ajili yako. Lakini jambo la pili ambalo utaweza kulijua kwamba sasa huyu mwanamke au huyu msichana au huyu mpenzi, basi moyo wake nimeshauyeyusha kama barafu, yupo kwa ajili yako bila kujali hali yako. Inawezekana ni maskini, inawezekana huna kipato, inawezekana kazi unayoifanya hata unaona ni ya kawaida, au maisha unayoyaishi unaona hayaeleweki, lakini mwanamke fulani anakuelewa jinsi ulivyo, anakupenda na kuthamini na kukuheshimu jinsi ulivyo. Ukiona hivyo, jua kweli huyo ana mapenzi yale ya ndani, ila hana tamaa yoyote kwako. Lakini jambo la tatu ambalo utaweza kuliona na ujue sasa, yes, this guy or this woman or this lover, she is really in deep love with me. Unashangaa kila kinachokuhusu wewe anakifuatilia. Anataka ajue familia yako, anataka ajue wazazi wako, anataka ajue marafiki zako, anataka ajue unafanya kazi gani, anataka wewe ajue unaishishije, hali yako iko vipi. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua huyo anakupenda kuliko maelezo. Lakini jambo la nne ambalo utaweza kugundua, unashangaa muda wake wote yupo anatabasamu kwa ajili yako. Ukishaona hivi mwanamke, yani uongee ufanyeje, yeye anatabasamu tu. Yani sio mtu wa kununa mbele yako, sio mtu wa kukasirika ovyo, sio mtu hata kama itokee kitu ambacho hakijapendeza, yeye sio mtu utakuta amenuna amekasirika. Ukiona hivyo, jua huyo ameshazimika, yani moyo wake unaufanya kama barafu imeshayeyuka ndani ya moyo wake. Lakini jambo la tano na la mwisho, unashangaa muda mwingine anakuonea wivu. Yani inapotokea sasa kitu kama fulani hii sijaielewa, labda unaongea na wanawake wengine au kuna hali fulani imeonekana, basi unashangaa anakuwa na wivu, anataka akuvuta, twende bana, achana na hawa au tufanye hivi. Yani unashangaa kuna madoido fulani atakufanyia ili mradi tu akuvute, ili mradi tu akuchukue, ili mradi tu atunze tunda lake. Hii ndo namna pekee itaonyesha kwamba mwanamke fulani, msichana fulani, mpenzi fulani unamyeyusha moyo kama barafu. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John. See you next time.